Nakumbuka Dulla alinitafuta mwezi kama wa tatu au wa nne, sikumbuki.
Mm.
Alinitafuta bana, inabidi na nyimbo yangu bwana hiyo mpya inazungumzia mambo ya maisha yangu tu, habari hadi nilivyogombana na bosi wangu Diamond. Kwa hiyo hii nyimbo kama vile ya kumuomba msamaha, kwa hiyo mimi nafikiria ile wewe ndo utaiua ile.
Mm.
Kama ndugu yangu mimi niko Morogoro na mimi sina ratiba kurudi leo au kesho. Shida nini? Shida nauli au? Nikamwambia hamna tu, mimi kuna vitu vyangu navifanya, kwa hiyo siwezi kuja. Kwa hiyo ni kama nikanamkataa.
Yes.
Akanibembeleza mno, akaja akanitumia hadi nauli, akanitumia kama 50,000.
Okay.
Yes, akanitumia 50,000. Mimi nikala ile hela nikakimbia. Nikakimbia nikagoma kabisa kuja Dar, niseme namshukuru sana mama. Mama ni mtu ambaye nikikaa naye kila siku ananiambia kuna watu huyo Dulla wewe unayemkataa saizi, kuna watu wanatamani wafanye naye kazi. Wewe kwani usiende ukafanya naye kazi? Na mama, mimi bwana mambo ya muziki bwana hapana, sitaki tena mambo ya muziki.
Sasa hivi basi. Mm.
Mama akaja akanishawishi pale, nikaongea ongea naye kama kikao, na anko wangu mwingine yupo kule anaitwa Sule, naye ananilazimisha lazimisha bwana, bidi uende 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 uende.
Mm. Mm.
Basi mimi nikakubali, kwa sababu sasa ikawa hamna tala ya kukaa nyumbani, ukienda kutembea ukirudi story hiyo hiyo.
Mm. Stori ya Dulla.
Dulla anakuita nenda kufanya naye kazi. Kweli nilivyorudi nikafikia tena kwa anko. Nilipofikia kwa anko, nilipofika tu siku hiyo hiyo Dulla siku hiyo akaniambia bwana njoo kwangu.
Mm.
Mimi nikaenda pale na laptop yangu na nini, yeye pale alikuwa ana speaker zake fulani. Kwa hiyo tulipofika pale tukatengeneza ule wimbo. Tulipotengeneza, nilivyorudi nyumbani sasa ikabidi niende kukodi studio pale nilipokuwa nakaa kwa anko.
Okay.
Mtaa nyuma kuna studio ya washikaji fulani, kwa nikipata hela pale na hapa hela umeme kidogo nafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikaenda nikaitengeneza ile product, ile audio kuanzia mwanzo, mixing hadi mastering.
Mm.
Nilipomtumia tu Dulla, Dulla akanipigia akaniambia bwana, hii nyimbo ni hatari sana, yani umeua, yani umeumiza.
Okay.
Yes, kuanzia kwa hiyo bwana, kuanzia leo bwana wewe ndio utakuwa producer wangu. Mimi kuanzia leo sifanyi kazi na producer yote, wewe ndio utakuwa producer wangu.
Producer yangu.
Kwa hiyo bana, kama inawezekana kama vipi, wewe hamia huku tu tunakaa wote, niwe nakaa kwake ananiambia.
Mm.
Enzi hizo alikuwa anakaa Salasala.
Yes.
Mimi nikamwambia brother bana, kukaa huko itakuwa uongo, lakini wewe ukinihitaji muda wote mimi nipo. Yes, so wewe utakuwa unaniita tunakuja.
Mm.
Kwa hiyo 2022 hiyo nikaja nikapambana, nyimbo ikatoka. Ilivyotoka sasa ndo nikaanza kupata zile riziki zingine. Sasa watu pale mtaani Temeke wakanijua kama nakaa pale, nikaa nafanya production na watu wa pale hivyo.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nafanya fanya huko najimeki. 2022 mwishoni huko nilikuwa naendelea kufanya kazi na Dulla by the way, yes.
Mm.
Kwa hiyo Dulla nilivyofanya fanya naye kazi 2022 mwishoni mwezi wa 11 kuna wimbo akaachia unaitwa Pita Huku.
Yes.
Yes, ile ndio nyimbo ambayo yani ilivyofumua tu pale.
Ile likawa bomba lile kaka.
Yes, mimi ndio maisha yangu hapo yakabadilika hapo hapo.
Okay.
Nikaanza kupata kazi nyingi za wasanii hawa wadogo, wasanii wakubwa. Nikaanza kupata matangazo.
Yes.
Yes, nilivyotoa ile nyimbo pia pale mtaani napo kuna, kwa hiyo hapo before 2022 kuna kipindi nilishawahi kuonaga na D-Voice huku Sinza tukafanyaga kazi.
Mm. Yes.
Afu akawa ananitafutaga, yeye akawa ananitafuta, oh uko wapi, uko wapi?
Okay. Mm.
Nikamwambia mimi niko Temeke, tukawa yani hatujui kama tunakaa mtaa mmoja.
Amuonane, yeah. Okay.
Kwa hiyo 2022 hiyo enzi ya Pita Huku pia D naye tukawa tumechekiana, tukaonana, akajua kama mimi nakaa mtaa mmoja, yani mtaa wetu yani sio mbali na yeye anapokaa.
Yeah, okay.
Yes. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaanza sasa kufanya kazi sasa, nikaa sana Dulla na D-Voice, tukawa tunapiga mawe.
Mm.
Tumepambana pambana hiyo 2022 nyimbo zikawa fresh, nikawa napata riziki, Mwenyezi Mungu akabariki. 2023 mwanzoni kabisa kule mwezi wa pili hivi kwenda wa tatu, nikawa nimepata hela nikanunua spika zangu, sababu ndio kitu ambacho nilikuwa sina.
Cha muhimu kwanza, yes.
Nikanunua spika, nikanunua na vitu vya ndani. Nilianza tuna godoro tu ndugu yangu, godoro.
I see.
Nikanunua meza ya studio, meza fulani ipo nje hapo ndio nilianza nayo ile.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikachukua meza nikaweka geto kwangu. Kwa hiyo ukiingia geto hapo unakutana na godoro, hapo unakutana na meza yangu, ndo nimepanga vitu vyangu.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikaanza sasa kufanya production hapo. 2023 D-Voice alisainiwa mwezi huo wa kwanza ambao mimi nimeanza kupanga naye akawa amesainiwa WCB pale.
Mm.
Yes, kwa alivyosainiwa pale mimi ndo nika D-Voice akanipeleka pale kunitambulisha kama producer yake.
Kwa baada ya hapo ndo yes, kwa mzee Simba.
Kwa mjomba Nasibu hapo kaka.
Kwa hiyo siku ya kwanza bwana D-Voice alivyoenda pale akaambiwa bwana, kwa staili ya muziki ambayo unafanya hapa kwa maproducer hapa hawataweza kukufanyia, kwa hiyo unatakiwa wewe uje na producer wako.
Mm.
Akaja akanichukua mimi Temeke, akanichukua mimi, yes, mimi nilipanga Ubungo hapa.
Okay. Mm.
Akanichukua tukaenda pale kwa mzee Simba. Siku ya kwanza pale nilipofika nilikuwa nimekaa kwenye meza hivi tunacheza chezea kompyuta, yani tumefikia studio.
Yes.
Tumekaa pale studio nini tunasikiza sikiza nyimbo zetu. Shanga mlango umefunguliwa hivi, fungua hivi nakutana na mzee Simba huyo hapa.
Ilikuwaje mzee?
Situation kwa sababu mimi sikubahatika kuonana naye, nilivyoonana naye kusema kweli nilistuka.
Mm.
Pia kingine nilifurahi na sikuamini kama siku moja nitakuja kuonana naye.
Utakuja kuonana naye.
Yes. Kwa hiyo sikuwa na butwa nini.
Oya.
Kwa hiyo baada ya hapo pale akaja kaongea naye akanitambulisha, bwana huyu ndo producer wetu. Kwambia basi poa, kwa hiyo bwana pambaneni bwana tujue tutamfikisha wapi, lakini lengo ni kufanya awe msanii mkubwa wa Singeli. Kwa hiyo jitahidini, fanyeni kazi. Poa basi mimi nipo hapa napumzika, nyie endeleeni. Kwa hiyo akatuacha studio pale. Kwa hiyo sasa pale kukaa nyumbani sasa. Kwa hiyo kila siku jioni lazima twende kwa ajili ya kutengeneza albamu yake. Na albamu yake ile ya kwanza inaitwa Swahili Kid.
Mm. Yes.
Yes, ile albamu ile nyimbo zote mle mimi nilifanya nyimbo 4, mimi kila kitu, lakini zingine walifanya maproducer wengine walimpa beat. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazirekodi. Ilikuwa albamu nzima ile nimerekodi mimi.
Sawa sawa, hongera sana.
Yes, yes. Kwa hiyo 2023 nikafanya fanya nyimbo zingine zikafanya vizuri. Mwisho wa siku D-Voice alivyokuja alivyotambulishwa pale, nikapata hiti nyingi kwenye albamu kwa sababu nyimbo zote nilizofanya zilihit.
Sana. Ziliondoka, yeah.
Yes, kwa hiyo baada ya hapo ndio hivyo nikaanza kupata access sasa kufanya nyimbo na kina Lava Lava, kina nani, kwa sababu nipo nao muda wote.
Mm. Yes.
Yes, hata mzee Simba pia nyimbo yake ile nilifanya naye kipindi hicho ambacho tupo pale, tupo kwenye mchakato wa kutengeneza EP.
Okay.
Yeah.
Bana, story yako ndugu yangu inafurahisha ndugu yangu.
Yeah.
Hongera sana by the way. Nataka kujua kitu kimoja Gudi. Kuna ugumu gani wa kufanya kazi na msanii kama Diamond, lakini kwa mara ya kwanza mshikaji anakuapproach. Bana Gudi, nataka tu, japokuwa mlikuwa mnaonana, anapita kwenye makorido, nyinyi mnafanya kazi hapo nini, lakini kwa mara ya kwanza anakuambia tufanye kitu mzee.
Yeah.
Ilikuwaje kama unakumbuka vizuri?
Mimi siku ya mara ya kwanza jinsi ilivyokuwa, kuna siku pale nilienda nikamkutana na D-Voice. Nilivyowakuta pale, wao walikuwa wanatoka kidogo, akaniambia bana sisi tunatoka tutakukuta hapa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo alivyoniacha studio nikapata vibe ya kutengeneza beat, ndio nikatengeneza ile beat. Kwa hiyo alivyorudi akanikuta mimi ndo naimalizia ile beat.
Mm.
Kwa hiyo Simba akaipenda, akaniambia bana hii beat ya nani? Nikamwambia hii beat nilikuwa tunatengeneza. Akaniambia bana naiomba hiyo beat. Kwa hiyo akanipa, ndo kwa hiyo baada ya hapo nikampa ile beat akaandikia. Siku nyingine nilivyoenda tukarekodi.
Okay.
Yes, situation ndio ilikuwa hivyo. Lakini pia ugumu kuhusiana na kufanya kazi na wale watu, kwa sababu wale bwana ni watu ambao mimi ndio mara kwanza nimeona pale kwamba nyimbo unaweza kutengeneza miezi hata 6.
Mm.
Yaani kwamba nyimbo mnatengeneza, kesho mnaenda mnarekebisha, mnatoa neno hili, mnaweka hili kwenye beat, mnapunguza hiki, mnaweka hiki.
Mm. Yes.
Kwa nyimbo zao zilikuwa zina collection nyingi. Kwa hiyo wale walinifundisha kitu kimoja kwamba tusiwe tunadharau vitu.
Yeah.
Yaani usichukulie poa. Unajua kuna namna unaweza ukatengeneza muziki, unaweka kitu na kisikia kama kimetoka ile unasema ah, ngoja nikiache tu bwana. Yaani kupuuzia.
Mm.
Sasa wale watu walikuwa hawana hiyo. Yaani hata ulikuwa Morogoro, ulikuwa wapi, si uko mkoani, kuna marekebisho, utatumia hata nauli uje.
Utapigiwa simu.
Yaani hawapuuzii kitu.
Yes.
Kusema kwa sababu producer yupo tuache tu. Hiyo hamna.
Mm.
Yaani ni watu ambao wapo perfect sana. Kwa hiyo hata vitu vingi ambavyo navifanya sasa hizi kwenye production zangu watu wananiona Gudi amekuja kitofauti, ana mix vizuri nini, kwa sababu nimekaa sana na wale watu.
Mm. Okay.
Yes, kwa hiyo mimi nimekaa na kina Laiza, kina Zombi, wale wananijua mimi zamani tangu 2023.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa nao, nimejifunza muziki. Kwa hiyo sasa nikawa najifunza production. Yes, kwa hiyo vitu vya mtaani nilivyojifunza mtaa ulivyonifunza, kwa nikawa najifunza na watu wa huko ambao walishafanikiwa. Kwa hiyo kuchanganya ndo nikapata sasa, nikaja kivyangu ya.
Yeah. Unapatikana Gudi Master.
Yes.